Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Tunaizindua hii leo. Kwa hiyo itakuwa mimi nasema mtu yoyote ambaye anapenda Simba na atakuwa haja download hii kitu atakuwa anakosa uhondo, kwa sababu mwaka kila nikiutazama nauona ni mwaka mtamu sana. Hebu fikirieni washabiki wa Simba, hivi ninavyozungumza na nyie, wachezaji 12 wa Simba wameitwa katika timu tofauti za mataifa hapa Afrika, kuanzia Tanzania, Rwanda, Uganda na kwingineko mpaka Zimbabwe. Lakini pamoja na wachezaji 12 kuwa hawapo kambini, watu waliobaki Morocco, tunamzungumzia mtu kama Peter Banda, tunamzungumzia mtu kama Duncan Nyoni, tunamzungumzia kina Jonas Mkude, tunamzungumzia Rally Bwalya. Hizo mashine ziko Morocco. Yaani kuna 12 hawapo, lakini kuna 14 wamebaki kule na ambao majina yao kama sasa. Mtu ambaye anataka kupata raha za Simba za mwaka huu, na shauri ni lazima leo udownload Simba app. Ndio namna pekee ya kuonesha namna unavyopenda timu yako na kila kitu. Na mara nyingi wanachama wa Simba walikuwa wanazungumzia hivyo, na Simba sisi tuko milioni 1, kwa hiyo tunashindwa kushangia shilingi 1000 moja. Sasa Simba leo imeleta kitu cha kuonesha wana Simba, tuoneshe ukubwa wa Simba. Mtu anayependa Simba kutoa shilingi 2000 kwa mwezi nadhani sio kazi kubwa sana. Kama tunakuja kuangalia mechi moja shilingi 5000, mechi ngapi, lakini nadhani huu ni wakati wa kujiunga na Simba app. Jambo lingine, mara baada ya mechi yetu ya leo ya Morocco, timu yetu ya Simba itarejea Dar es Salaam weekend hii, na ikirejea watapewa mapumziko ya siku moja mbili, alafu baada ya hapo tutakwenda kwenye bando letu la pili la pre-season. Simba haijamaliza pre-season, tunatoka Morocco tunarudi, wachezaji wa taifa wanarudi, tunakwenda mahali pengine kwa ajili ya pre-season, lakini siwaambii leo tunakwenda wapi hatua inayofuata. Jambo la ni kwamba Jumatatu, Jumanne wiki ijayo kupitia Simba app tutawaambia pre-season ya pili ya Simba inakwenda wapi. Ya kwanza tumemaliza Morocco, ilikuwa nzuri sana, ilikuwa tamu sana. Watu wameona tumekaa karibu hii inakwenda wiki ya tatu, lakini wiki ijayo Simba inakwenda pre-season sehemu nyingine, mara pengine. Ni wapi? Una download Simba app, unakuwa wa kwanza kujua wiki ijayo. Ndugu waandishi, kwa mara nyingine tena nawashukuru sana sana ambao mmekuja hapa. Simba ina cha kuwapa, inawathamini sana waandishi wa habari, inawapenda waandishi wa habari, na mimi katika muda wangu nikiwa kaimu mkuu wa idara ya habari na uhusiano wa Simba, na waahidi nitajitahidi kuwapa ushirikiano wote mnaotaka, lakini kizuri zaidi ni kwamba sasa kuna Simba app. Simba app italainisha mambo mengi sana. Nawashukuru sana, asanteni. Huu ni utaratibu unatumika na timu zote duniani. Ni sawasawa na mwaka huu tuliona kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wanalalamika kwamba kwa nini labda pengine Simba haijaruhusu baadhi ya pengine haijaruhusu waandishi wa habari kwenye kambi yake ya pre-season. Lakini ukienda nchi zingine kama Uingereza wapi, kwenye wiki ya kwanza ya pili ya mazoezi waandishi huwa hawaruhusiwi kwenye hizi kambi za sababu mazoezi ya kwenye pre-season ni ya tofauti. Watu wanakuwa ndio wanaanza mazoezi, kuna changamoto nyingi kule kambini. Kwa hiyo ni utaratibu ambao kwa wenzetu umezoeleka, lakini hapa hujazoeleka. Kwa hiyo hata hili la kutoa taarifa kwa wanachama, Simba haitakuwa timu ya kwanza kuwa na app ya kutoa taarifa mapema. Kwa mfano, tumezoea waandishi hapa Tanzania kwenye mechi, kabla ya mechi saa 1 kabla ya mechi waandishi wote wanapewa taarifa. Hakuna tatizo mwana Simba akipata taarifa saa 1:30 kabla, masaa 2 kabla, kwa sababu ni mwana Simba. Lakini utaratibu wa kutoa listi saa 1 kabla ambao hutumiki Tanzania peke yake, unatumika mpaka Uingereza na Hispania na wapi, wa saa 1 kabla utaendelea kwa ule ule. Lakini mtu wa Simba kalipa 2000 yake, anaweza kupata nusu saa kabla watu wengine, lakini mwandishi anahitaji line up saa 1 kabla ya mechi ameshaipata. Na Simba itahakikisha hata kama tuna hii app, waandishi wa habari wanapata line up ya Simba katika muda ule ule ambao unapatikana hapa na kimataifa pia. Kwa lakini mtu wa Simba atapata faida kidogo kupata mapema zaidi kuliko watu ambao sio shabiki wa Simba au watu ambao hawaja download app ya Simba app. Swali lingine? Nashukuru sana.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.